Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wameonekana pamoja tena kwa muda mrefu kidogo, na safari hii wameonekana wakiwa wameketi pamoja na wakiwa na mahaba kweli kweli, na kuna time hapo kwenye video wameonekana kama wamestuka hivi, hey, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Sasa hapa wameonekana katika mahaba, lakini pia kuna mdada ambaye anaweza kuzungumza kwamba umezaa watoto wawili lakini hauwezi kumove on, hamwezi kukaa mbali, na maybe kama yani alikuwa anajaribu kumzungumzia Diamond na Zari kwamba mshazaa vipi, mnakuwaje hivi hamwezi ku move on, bado unamhitaji. Kuna neno akawa ameliweka hapo. By the way, hawa pia ni wazazi. Kwa muda mrefu tumeona Diamond na Zari pia wakiwa karibu, wakiwa na share life moment baadhi tofauti tofauti, lakini pia wakiwa na enjoy. Sasa this time tutegemee kuwaona wawili hawa katika sehemu moja, na kila mmoja anasema kwamba anamheshimu mwenzake, kwamba hawa ni wazazi tu. Sasa hii issue imekaje kwamba Diamond na Zari still bado wanaheshimiana, still bado ni wazazi. Ukiangalia video hapo ni watu ambao wamekaa pamoja, wamesiti pamoja. Sasa mchongo ni huu hapa, Young Famous Africa iko out now, na katika hii trailer yao ya kwanza ambayo imeweza kutambulishwa, tulimwona Diamond Platnumz yupo na mtu ambaye inafahamika ama inasemekana kupitia hili trailer lao maybe watakuwa na mahusiano. Diamond Platnumz pamoja na Fantana. By the way, huyu ni rapper kutoka South Africa, lakini pia msanii Diamond Platnumz ni msanii kutoka Tanzania, by the way, homeboy kabisa. Inasemekana kwamba katika hii movie ama hii reality show atakuwa na mahusiano na Fantana, mwana hip hop kutoka South Africa, kwa sababu kuna scene ambazo wanaonekana wawili hawa wakiwa wana kiss, na kiss yao maybe unaweza kusema ni watu ambao wana mahusiano, lakini humu ndani wako watu wengi sana. Kuna Nadia Nakai, by the way ni ex na mwanamke wa marehemu mwanamuziki wa rap kutoka nchini South Africa, aka Cyan Fabs kutoka South Africa. By the way, huyu binti katika Young Africa Famous ya kwanza, Diamond alikuwa anajaribu kumfukuzia huyu binti by the way, lakini hakumpata. Na kuna wengine wanasema inaaminika hiyo ilikuwa maybe tofauti kati ya Diamond na AKA. Inasemekana kwamba walikuwa na tofauti, but I'm not sure, lakini baadhi ya watu wao wanahisi hivyo. Sasa story iko vipi kwenye humu ndani bwana? Tunamwona bibi Zari the Boss Lady anamwambia Fantana kwamba nina watoto wawili na huyo mwanaume, unahisi wivu? So kama vile Fantana alikuwa anaona wivu baada ya kusikia kwamba Zari na Diamond wamezaa watoto wawili. Lakini still katika hii movie bwana, inaonekana hawa watu wawili ni watu ambao wanaheshimiana. Kila mtu anamheshimu mwenzake. Diamond anamheshimu Zari kama baby mama wa watoto wake, lakini pia Zari anamheshimu Diamond kama vile ni mwanaume ambaye amezaa naye watoto wawili. So kuna kipande ambacho anasema kwamba I have two kids with that man. Yaani nina watoto wawili na huyo mwanaume. So hiyo session Zari aliweza kuitamka kwamba ana watoto wawili na huyo mwanaume. So humu ndani unajaribu kuona kwamba kuna sehemu moja Zari na Diamond wamekaa sehemu moja, na kuna story ambayo walikuwa wanapiga tu. Kuna mtu akasema, yule Fantana akasema, hey vipi, hawezi kumshikilia kama huyo mtu ni bitch. Just mimi ni mwanaume ambaye nataka tu kutembea naye, just nikutane naye kimwili, kimapenzi. Zari akawa anashangaa, hey vipi? So Zari kama alikuwa anamchukulia Diamond kama maybe ni bitch tu, malaya fulani hivi. So huyu mwanamke akamwambia, hey, unamchukuliaje huyo mwanaume kama ni malaya? Unajua? Kwa hiyo anajaribu kumtetea Diamond kwa sababu katika hii reality show hawa watu maybe watakuwa maybe wana date. So na hii ni reality show kumbuka. So lazima kuwa kuna ukweli fulani hivi, uwazi fulani, yani reality ile reality issues lazima ziwepo humu ndani. So katika hiki kipengele ambacho anamwambia you are young slight, unajua, akamwambia two kid and still you call keep him bitch. Unajua, una watoto wawili lakini hauwezi kukaa naye mbali, malaya wewe, unajua vitu kama hivyo. So Zari akastuka na Diamond akastuka, unajua kwamba Zari hawezi kujizuia. Like it or not, men just want to fuck. Haijalishi hilo ama hilo, wanaume wanataka tu kufanya mapenzi. So ukijaribu kuangalia hiki kitu hapa kwa umakini kabisa, Young Slit inaingia Akib, two kid and you still could not keep him, hauwezi kukaa naye mbali, unajua eh? Akamwambia we just ni bitch, just ni malaya tu. Akamwambia like it or not, men just want to fuck. Utake ama usitake, wanaume wanataka tu kufanya mapenzi. So unaweza kuona kitu gani ambacho Zari aliweza kumwambia huyu binti kwamba wewe utake usitake, wanaume wanachokitaka wao ni kufanya tu mapenzi. So unaweza kuona ukaribu wa humu ndani design kama vile hawa wawili kuna siku maybe wanaweza kurudiana, kwa sababu Waswahili watoto mtaani wanasema kipola kitaji moto mwingi ili uweze kukipasha. So huenda hawa wawili siku moja wakaja wakarudisha majeshi, kwa sababu unaona ukaribu wao Diamond na Zari hata wakija Tanzania. Lakini kukumbusha katika season 1 ya Young Africa Famous, unaweza kuona namna gani ambavyo Zari alienda nyumbani kwa Diamond, ambapo Diamond ameacha familia yake ishi, yani Zari na watoto wake. So Diamond akaenda kule, lakini pia Zari aliweza kumtambulisha Diamond kwa new boyfriend wake, na uliweza kuona kwamba Zari jinsi gani ambavyo yuko ana respect mahusiano yake ya hivi sasa. Unajua ni mwanamke ambaye ana respect mahusiano yake ya hivi sasa. So kitendo cha kumpeleka Zari Diamond kwa mwanaume wake mpya ni kwamba vile anajirasimisha kwamba hey babe, hii ni reality show tu ambayo mimi na Diamond tunaigiza, lakini hakuna jambo lolote lile ambalo linafanyika la ukweli humu ndani. Hakuna jambo lolote ambalo linafanyika la ukweli humu ndani. Ni just kama vile anamwambia tu kwamba mimi na Diamond we call and this we do. So unaweza kuona kitu ambacho Zari yeye ameweza kukifanya ama kukisema humu ndani. So wewe una maono gani? Ni kweli wanaume huwa wanataka kitu kimoja tu katika mahusiano? Wanahitaji kufanya mapenzi and then wajikatae, wasepe, kama Zari ambavyo jinsi ambavyo yeye Zari ameweza kufunguka humu ndani kumwambia Fantana kwamba whatever utakavyotaka wewe, ukipenda usipopenda, wanaume wanataka kitu kimoja tu, they want to fuck na nini na nini na nini, wanaume wanahitaji kufanya mapenzi. Hiki ni kitu ambacho Zari aliweza kuweza kukizungumzia. Lakini humo Mnyamwezi Diamond bana ameshuka na ndege private jet. Ukiangalia vizuri trailer kati inashuka tu hapo, Diamond anashuka na mkoko, private jet moja matata sana Diamond anashuka nayo. Ndo Young Famous, unajua mtu maarufu kijana. Kuna watu wengi, kuna Two Face Madiba humu ndani, baba tu baba, you understand, yuko humu ndani katika huu mzigo mpya wa Young Africa Famous, safari ya pili, Young Famous and Africa season 2 yuko humo naye kwa mara ya pili yupo. So labda nikupe backup kidogo ya season 1 ilikuwaje Young Africa. Ngoja nikupe backup yake sasa ilikuwa vipi. So backup ya kwanza ambayo Young African Famous tunaona kuna session Diamond Platnumz alikuwa amevaa zake koti, anatembea nini, yuko na Zari nini, akina Nadia Nkai. Diamond anaonekana kama akiwa anamfukuzia Nadia Nkai humo ndani, lakini jitihada zake Diamond hazikuzaa matunda by the way. Mambo yakawa mengi, kila mtu anajaribu kufunguka. Diamond wakuonyesha sababu za kutengana, namna gani ambavyo Zari yeye anamheshimu Diamond Platnumz kama mzazi mwenzake. Hiko kitu ambacho Zari aliweza kukiweka kwamba anamheshimu Diamond kama mzazi mwenzake na hajawahi wala hawezi kumvunjia heshima Diamond Platnumz kwa sababu ni mzazi mwenzake. So hiki kitu kidogo kiliteki watu too emotion, unajua eh? Yaani iliwachukua watu too emotion kwamba ya kumbe anamheshimu Mnyamwezi kama mzazi mwenzake. So na hii tumezoea kwa watu wachache by the way, hata pia Bongo ni watu wachache ambao huwaga wanaweza kuifanya, kwa sababu wengi wao pia unaona watu wakiachana mara nyingi huwaga wanapeana michambo bwana, hata kuheshimiana inakuwa ni kitu kigumu kidogo, kuheshimiana nini inakuwa too difficult by the way. Lakini kwa hawa wawili wameweza bwana, kila mmoja kuonesha heshima ambayo ana deserve mwenzake kuipata. So Diamond ameonyesha heshima kwa mrembo Zari, kwa mwanamke Zari. You see, so ni kitu ambacho Diamond na Zari wamejaribu kuonyesha katika season 1. Lakini pia kuna kipande ambacho Diamond anasema I know myself, I'm prayer. Najua nafsi yangu mimi ni mtu ambaye sijatulia, ambaye yani player, ule mtu sema mwanaume ambaye maybe anasababisha umalaya, maybe unajua hajatulia, anapenda kupapesa jicho akitembea barabarani, kushoto na kulia, kuangalia kina Fatuma Majuma, wakina Certified Baby, umefanya kitu gani, umetembea mwendo gani, you see. So alitamkia nafsi yake kwamba yeye anajijua. So make sure unitazama season 1 na hii.